Ndio swali la msingi la kujiuliza hapa, waheshimiwa wabunge. Ni wepesi wa kupanga, ni wepesi wa kusema hapa ndani, utekelezaji ni duni, Mheshimiwa Spika. Kwa mira yangu kwa serikali yetu ni kwamba naisihi sana, kabla hata tujaongeza, kabla tujaenda kukopa nje, tuimarishe nidhamu katika matumizi ya pesa. Fedha tunazopanga hazifiki, tunabaki hapa kuwalaumu watendaji wa halmashauri, tunanyosha vidole wanatafuna fedha, lakini si kweli serikali haipeleki fedha. Ni swala la nidhamu. Kwa hiyo mimi ninachokiona kinachosumbua sasa humu ndani ni uongo wetu tuliosema humu ndani bungeni mwaka jana, ndio sasa unatusumbua hapa ndani. Tulisema tutafanya hiki, hatujafanya. Kwa mimi naomba turekebishe hiyo sisi wenyewe kwa vitendo vyetu, kwa sababu bajeti ambayo haitekelezeki haina manufaa kwa wananchi, haina manufaa kwa Watanzania. Maisha ni magumu sana. Watanzania leo hii ukiwaambia walipe kodi, mimi sioni kama kuna shida. Watumishi sasa hivi wanalalamika na pay as you earn. Lakini kimsingi wanalalamika na ile kodi kwa sababu hawaoni kodi yao inakwenda wapi na inafanya kitu gani. Watanzania leo ukiwaambia wakae miaka 5 wajifunge mikanda, watajifunga. Hawana shida na hilo. Lakini shida, we are fasting for no reason. We should fast while we know hizi hela tunazofanya, tunajinyima, tunajifunga kibwebwe, zinakwenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi nawasihi sana wenzangu, na nasema kwa uchungu sana, kwamba pamoja na rasilimali tulizonazo leo hii, Tanzania bado ni nchi ya ombaomba. Maana kwenye index za vipimo vya ulimwengu sasa hivi, kwanza inaanza Afghanistan, inafuatia Iraki, halafu Tanzania kwa kuomba fedha nyingi nje bila sababu ya msingi. Na hizi fedha zinakwenda wapi? Mwaka jana, mwaka 2008, deni la taifa lilikuwa ni trilioni 5. Mwaka 2011 ilikuwa ni trilioni 14. Leo ni trilioni 20 na kitu, trilioni 22. Fedha zinakwenda wapi? Kopa sio shida hata kidogo, lakini tukope tuone replica yake on the ground, value for money. Hizi fedha hata kulipa baada ya miaka 50 ni deni kwa Watanzania, sio sisi, watoto wetu na wajukuu wetu watalipa. Why tunakopa? Kwa nini tunakopa kama tuna rasilimali zote hizi? Kwa nini tunakuwa tunaombaomba? Tunafika mahali tunamdhalilisha rais wetu, kila siku anakwenda nje kuomba. Tufike mahali tumwambie rais, sasa usafiri, baki hapa hapa ndani, usiende nje kuomba. Kidogo tulicho nacho hapa ndani tukitumie vizuri kwa maslahi yetu. Hakuna haja ya kwenda kukopa nje hatua tuliofikia. Rasilimali zote hizi tulizonazo, Tanzania ni nchi tajiri, wananchi wake ni maskini. Nidhamu kwenye matumizi ya fedha ndio jambo la msingi, na kwa kufanya hivyo peke yake naona ndio kwa ukombozi na ufumbuzi sahihi wa matatizo yetu. Kila mmoja analalamika kwa na mgomo wa madaktari, walimu nao sasa wanakuja. Ni swala la kutazama kwa makini sana, na sekta nyingine tu hazisemi. Wazee nao waliostaafu kwa vijijini na wenyewe wanataka kugoma, sasa sijui watamgomea nani? Lakini kimsingi tutengeneze maisha mazuri kwa kila mmoja. Hata sisi tutakuja siku moja tutazeeka tu, tutakuwa wazee. Tupitishe sheria hapa ya pension kwa ajili ya wazee. Kila mzee anafika umri fulani, wale wazee wametumia nguvu zao na umri wao mpaka wamestaafu, wakitumikia na kuliendeleza taifa hili. Mimi nawasihi sana waheshimiwa bunge, tupitishe sheria hii, wazee wote wapewe pension kisha miaka umri 65, whether alikuwa mwajiriwa au sio mwajiriwa, kwa sababu na sisi siku moja wote tutakuja, sisi pia tutakuja kuwa wazee. Kwa hiyo sheria hiyo pia itatusaidia na sisi huko mbele tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, naona umegonga kengele.
Asante sana Mheshimiwa Geoffrey Kunjombe.
Asante sana kunipa nafasi.
Mheshimiwa Maria Hewa atafuatiwa na Mheshimiwa Mbaruk Mohamed. Mheshimiwa Maria Hewa.
Nikushukuru Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu kuhusu bajeti ya kipindi hiki 12/13 katika kuongelea mambo mbalimbali yanayohusu taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nisije nikasahau, kwa sababu nitakuwa nimemwonea waziri wa fedha ambaye ni juzi tu ndio amekabidhiwa mzigo huu. Wakati anakabidhiwa ndio na bajeti tunatarajia kuianza, tukakataa bajeti yake, Nadhani tutakuwa tukumtendea haki. Mimi ninaunga mkono bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, labda kwa kuanzia hapo alipoishia ndugu yangu mtoto wangu Filikunjombe, nipende tu niseme kweli aliyoyasema ni ya kweli kwamba matumizi ndilo tatizo. Sasa basi, nipende kutoa ushauri tu kwamba ifike mahala sasa. Nakumbuka wakati waziri mwenyewe wa sasa wa fedha tukiwa naye benchi huku, tena alikuwa mbele yangu tu hapa, alikuwa yani ni mzuri, ni mzuri, na mpaka tukajua kwamba ni mchumi aliyebobea. Nikasema akawa anatoa michango yake ndani ya bunge humu. Alikuwa anatoa michango kweli ya kuweza kushauri, na nadhani ndio maana alionekana na kuchaguliwa kuwa waziri wa fedha. Lakini alichokuwa akisema, alikuwa anasema kwamba hebu ifike mahala, kama nadhani nitamsingizia atanisaisha siku akijibu. Alikuwa anatoa kauli kabisa nzuri ya kutia moyo kwamba jamani, katika masuala mazima haya ya bajeti au ya fedha ya matumizi ya mapato yetu, tufike mahala tuwe tunakaa aidha quarterly au kwa nusu mwaka kuona kufanya tathmini ya trendi ya mapato yetu na matumizi yetu. Hapo ndipo tutajua kudhibiti fedha za nchi hii. Nakumbuka kabisa alikuwa ana picha ya namna hiyo. Sasa na mimi niombe kurudia sasa kauli yake. Fedha itatoka kuanzia Julai, unaonaje Disemba? Tuone kama kweli fedha hiyo ya mapato yetu inakwendaje katika kutoka katika matumizi. Hapo ndipo tutajua kweli wewe ni mchumi na kwamba unaibana wizara yako na kwamba unakwenda vizuri. Ushauri huo na urudia kabisa kwamba tufike mahala basi tutafute mfumo huo tuufanyie kazi. Labda hapo tutaona hivi ni wizara ipi iko kazini na wizara ipi iko idle, ipo ipo tu. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda niongelee kuhusu swala zima la miradi yetu hii ambayo tunaitumia katika matumizi ya fedha zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi mingine ndiyo inayotusababisha hata uchumi wa nchi yetu urudi nyuma. Miradi ya malambo kwa mfano, miradi ya visima kwa mfano, tuseme tu miradi yote hii ya maji, unakuta hawa wakulima wazuri, kabila kwa mfano la Wasukuma ni wakulima wazuri sana, lakini walime lini pamba, walime lini mahindi, walime lini chakula au mazao yoyote, wanabaki wanazunguka kwa sababu ya kukosa kuwekewa miradi ya huduma katika maeneo yao. Miradi inaenda kutekelezwa visivyo. Unakuta marambo yanaenda kuchimbwa kusiko na mifugo, unategemea nini? Wale wanaopelekewa hayo marambo hawawezi kuyatunza, hawana uchungu nayo. Badala ya kuwapelekea wale wanaoyahitaji, wajue kabisa kwamba huu mradi umeletwa kwetu, tukae tutulie sasa, tuzalishe, tuinue uchumi wa nchi hii, wanakuwa wazururaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tufike mahara tuwe waangalifu kabisa katika kutoa miradi mbalimbali katika maeneo ya nchi yetu. Tunapeleka miradi kusiko, matokeo yake wananchi hawafanyi kazi ipasavyo. Utasema nini kama ndio hali halisi iko hivyo? Uje waambie uchumi utakuwa kwa kuzurura, utakuwa kwa kutafuta huduma za nchi hii? Haiwezekani. Naomba kabisa miradi hii tunayoipeleka katika maeneo, tena ni shauri kuweko na uchunguzi. Ukienda kuwatafuta wale wanaozurura hao na mifuko na nini, utawajua tu wanatoka wapi. Sasa kwa nini tusiwapelekee hiyo miradi? Nilikuwa nina ushauri huo, mwenyekiti, amini naibu spika, katika mazungumzo yangu. Lingine, Hata swala zima la nani, nimesoma katika kitabu cha mpango, anasema serikali iko tayari kununua mahitaji ya chakula nje na sukari na vitu vingine. Tatizo la nchi yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni usambazaji wa vifaa hivi. Wakulima hawa wa Songea kwa maana ya Ruvuma, wa Rukwa, wapi huko Kigoma, wanabaki na vyakula, Kilombero wanabaki na sukari. Sisi huko ambao tunahitaji hatuoni matokeo haya. Mtakuja mseme uchumi ukue, ukue kwa kukaa na vitu ndani, hautakuwa hata kidogo. Niwaambie ukweli ni kwamba tufike mahala sasa tuweze kufanya distribution ya vitu hivi ipasavyo kwa haraka. Tunapozungumza katika bunge hili, muandike, muyajue haya. Tengeni fedha kutokana na bajeti. Nilishawahi kuuliza safari moja waziri mmoja katika hili, akaniambia, Mama Hewa, hakuna pesa. Hebu ona hayo, hakuna pesa, wakati huko ukoo wa kusini huko wanataka kuuza mahindi yao wapate pesa, mnawakataza. Wakisema sasa pelekeni basi humu nchini, hakuna pesa. Tunapata jibu lipi? Niombe Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili wahakikishe sasa wahusika waweze kuliona na kulifanyia kazi ili tusije tukawa manamba wa kuombaomba vyakula nje, kumbe na mambo mengine tunayo na yanaoza humu humu. Niombe hilo. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile kengele imegongwa ya kwanza, nipende kuongelea swala la hili ambapo watu wanakataa kuunga mkono hoja ya bajeti. Jamani, ungeni mkono miradi yenu. Kwa mfano hata wa Kigoma mnatengenezewa mabarabara, mnatengenezewa si barabara daraja la Malagarasi, hela inasubiriwa, mnasema hapana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba waunge mkono bajeti hii ili kusudi nchi hii miradi yake itekelezeke vyema. Mwisho kabisa sasa nasema jamani, pamba, tunaongelea kufufua viwanda vya pamba, tutavifufua na nini? Naomba swala la pamba liwekewe umuhimu wa kwanza kabisa kabisa. Wasukuma wamelima huko pamba jamani, na kabila zingine zinazolima pamba wamelima jamani. Wanachosubiri ni msimu mapema iwezekanavyo. Tutawakomboaje hawa watu waliojitosa mapema hivi? Mnasema kufufua viwanda, mnatafuta ajira za vijana. Ajira ndizo zimo humo katika viwanda vikifufuliwa mbele ya uuzaji wa pamba nchini humu. Niwaombe ndugu zangu, na waomba waheshimiwa, serikali yetu ni sikivu, sikieni hili, nyanyukeni, peaneni zamu, hata kama ndio unapaswa kukaa humu, mwingine anyanyuka aende akaone pamba, msimu uanze mara moja kwa bei ambayo ni stahili.